Amri Kiemba, natumai maneno uliyasikia.
Majibu ya Amri Kiemba alipewa na Zaka za Kazi. Nenda kamwambia akaangalia kwenye comment Zaka za Kazi. Majibu ya Amri Kiemba, mimi mdogo wangu namheshimu. Zaka za Kazi ni mdogo wake vile vile, lakini akatumia lugha ngumu, lakini dhamira Zaka za Kazi ni kwenda kumfundisha Amri Kiemba. Alitumia neno uongo. Zaka za Kazi alimwambia Amri Kiemba wewe muongo, lakini mimi siwezi kumwambia Amri Kiemba muongo, ila namwambia Amri Kiemba alifanyaje? Alisahau. 1910 na nani 10 12 nafikiri, si ndio? Mpaka unakwenda na 14 Azam na Simba Sports Club, si ndio? Walikuwa wanatufunga. Azam Football Club wamesababisha sisi kuto kuchukua nafasi ya pili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mvua inanyesha, wanakubali matokeo na Yanga, Simba anakosa nafasi. So Azam mwaka juzi, sijui mwandishi kama ulishaanza kuanza kazi au bado, Azam Football Club wameshindwa kutupa sisi nafasi ya kwenda kucheza fainali ya Azam Federation Cup Lindi. Udugu wa Azam na mjomba na shangazi unatoka wapi? Hii mnataka kuficha kile ambacho kimo. Waandishi usaidieni mpira, hamtaki kwa sababu si kana kwamba mjui, isipokuwa fadhila ikikununua mwisho unakuwa mtumwa. Mnajua kilichotokea jana Kigoma, mnajua wamekutana mjomba na nani na shangazi, mnajua timu zilizocheza, jezi walizovaa wote zina maandishi mangapi? Semeni hili, usaidieni mpira. Mbona hamtaki kusema? Leo umeshika Simba tu.
Kwa hiyo Kisugu, unataka kuniambia timu kudhaminiwa labda na GSM, inawezekana baadhi ya timu
GSM umesema wewe, mimi nimesema 3,000. Isipokuwa mwandishi una taaluma, umekwenda kung'amua kile ambacho nakushukuru kunisaidia.
Sawa.
Nakushukuru kunisaidia.
Unahisi labda GSM kudhamini baadhi ya timu endapo ikiwa inakutana na Yanga zinaweza zikawa zinalegeza mechi?
Nakushukuru sana. Mpira una sheria 17. Sikiliza nikufundishe mwandishi. Mpira una sheria 17. Lakini 98% mpira unaendeshwa na kanuni. Lakini ukirudi katika uhalisia football sisi tumedukua. Maana yake kwamba tumeazima sehemu na sisi tunafanyaje? Tunauendeleza. Swali nikuulize, ligi ya nchi gani mwandishi nikupe ofa mdhamini mmoja na control vilabu sita? Leo nakupa ofa 20,000. Wewe kama mwandishi unataka kusaidia mpira na hili unaliona, na wewe mwandishi mchambuzi unaujua vizuri mpira kuliko mimi. Kanuni ipi inayotumika katika nchi yetu tofauti na nchi nyingine? Sisi ligi gani duniani mwandishi? 20,000 hapa nakupa. Mdhamini mmoja anadhamini timu sita.
No. Hiyo hakuna.
No, hiyo Kiingereza.
Sawa, hakuna.
Kama hakuna, wewe mwandishi unausaidia vipi mpira?
Kisugu unamaanisha
No, niache. Mwandishi unausaidia. Maneno ya Mungu hayaongopi yale wao waandishi wa habari na Mafarisayo. Leo yanathibitika.
Kisugu, mimi niko na swali moja.
Mwandishi anathibitisha namna mwenendo na muundo wa football yetu hakuna kokote, lakini mwandishi hataki kusimama kutumia maiki yake
Kisugu, mimi niko na swali moja,
Kisugu mnakuwa
kusaidia mpira.
niko na swali.
mnalilia kelele kwamba kuhusiana na Simba akishinda uzioni kelele za GSM, lakini Young Africans ana
Nani kataja GSM?
Okay, Kisugu, unaweza ukatuweka wazi huyo anayedhamini timu zaidi ya moja
Nani kataja GSM?
ni nani?
ni nani? Tuweke wazi.
Nenda kafanye research wewe mwandishi.
Hapana Kisugu, tuweke wazi.
Nenda kachimbe, kazi ya mwandishi ni kuchimba.
Kuna
Kisugu ni kama mnalilia kelele za GSM sasa.
Mwandishi kazi yake ni kuchimba, nenda kachimbe.
Kisugu, kwa nini leo hii si baadhi ya viongozi na kuna baadhi ya wakubwa
Sijazungumza viongozi, nimesema kuna timu ikicheza herufi zao zinakuwa ngapi? Wewe ukadukua ukasema nani? Wewe ndiye unisaidie mpira wetu unajua.
GSM? Sawa, turudi hapo, hizo timu ambazo zenye herufi tatu ni zipi? Tuwekane wazi.
Nitafute kesho saa 4 ofisini nitakwambia.
Hapana Kisugu, hapa hapa. Tuwekane wazi.
Tafute kesho ofisini nitakwambia.
Kisugu, tuwekane wazi tu.
Nitafute kesho ofisini nitakwambia.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club duniani wanataka kukusikia.
Nitafute kesho ofisini nitakwambia.
Utaniambia?
Ila nakushukuru sana mwandishi, umesaidia mpira wetu kwamba hakuna mdhamini mmoja akwenda kudhamini ligi zaidi ya
Yanga ananufaika na GSM.
Swali
No comment.
langu Kisugu. Azam TV pamoja na uongozi wa Azam wanadhamini ligi yetu. Kweli sio kweli?
Mwandishi, sio kweli.
Swali langu Kisugu, nijibu. Sio kweli?
Sio kweli. Kama una ushahidi Azam TV anadhamini ligi nikupe 10,000. Toa ushahidi.
Azam kama Azam wana haki ya matangazo.
Vitu viwili hivyo brasa mwandishi. Wewe umesoma. Usiingie katika mkenge. Mwandishi usiingie kwenye siasa za mpira hizi.
Nini maana udhamini?
Tuachie sisi.
Kisugu, nini maana udhamini?
Nasema hivi.
Kisugu, nini maana udhamini?
Kwenye football
Kisugu, nini maana udhamini?
moja ya udhamini, mdhamini kazi yake ni kudhamini kwenye mpira.
Kisugu, nini maana udhamini? Sawa, yule ambaye aliweka hela.
Azam ana haki ya matangazo. Tulia basi kwanza mwandishi, ngoja nikupe elimu.
Lakini mdhamini sawa.
Mimi mpira nchini naujua na taratibu nazijua mwandishi. Kuna kitu kwenye football kinaitwa haki ya matangazo.
Sawa.
Unapokwenda kupewa haki ya matangazo, maana yake wewe unakuwa sio mdhamini, na ndio maana leo Azam Football Club, Azam TV, hakuna klabu yoyote anaovaa nembo yake. Ipo?
Sawa, hakuna.
Maana yake kama hakuna anakuwa sio
Sio mdhamini. Swali langu.
Lingine hilo shehe.
Sawa, swali langu.
Hapo leo niko vizuri.
Sawa, haina shida. Swali langu. Naamini Simba kuna baadhi ya endorsement wameingia nyingi sana, lakini sio zote zinaingia kwenye jezi. Kweli sio kweli? Lakini ni wadhamini sio wadhamini.
Sio wadhamini.
Na ndio maana kuna wengine wapo katika page ya Instagram ya Simba.
Sio wadhamini.
Udhamini maana yake ukae katika jezi. Ndio maana udhamini.
Ni moja, kwa sababu udhamini moja, nisikilize basi.
Sawa, sawa.
Hizi ni taratibu.
Sawa.
Hizi ni taratibu. Unapoingiza neno udhamini maana yake lazima unaliingiza kwenye utaratibu.
Sawa.
Na ndio maana kuna mdhamini ndani ya timu, kuna mfadhili ndani ya timu, kuna mwekezaji ndani ya timu. Hawa wote misingi yao wanatoa nini? Pesa. Lakini unakwenda kutafsiri hayo maneno kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za nini? Za kanuni na utaratibu uliopo.
Katika hizo kanuni za utaratibu ziko pale pale, na ndio maana kuna yule ambaye anaambiwa Hapana, tunaelekezana.
Unashindana na kuelekeza. Kama tunaelekezana sasa.
Ndio.
Swali langu mi dogo. Chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF.
Sawa.
Iko siku waliotangaza kwamba ligi yetu inadhaminiwa na Azam. La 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 la. Nyamaza kulia ndio kilimwengu. We soma kwangu, kaa pembeni hapa. Kaa utulie ushukuru Mungu. La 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 la. Baba aliniusi. Braza, niwashukuru sana waandishi. Nafanya kazi nzuri, mmekuwa watu muhimu sana. Mimi mara nyingi wanakini mbele yangu. Moja ya Simba kufika hapa tulikofika, juhudi zenu waandishi, natengeneza brand ya Simba, mnatupa support kubwa. Kikubwa niwaombee sana. Lakini waandishi niwaambie sana. Moja, kazi ya uandishi ni taaluma. Nafikiri mmesoma, mnajua vizuri. Taaluma yenu inaweza ikajenga kwa muda mchache na taaluma yenu inaweza kubomoa kwa muda mchache. Husia hatua kwangu, ili mwepukane na maneno ya Mungu aliyosema wale wao waandishi